Katika video hii nitakuelekeza juu ya aura ya njano na watu wenye aura ya njano. Huu ni mwendelezo wa rangi za aura. Kama hujafahamu bado aura ni nini, basi unaweza kurudi katika video iliyopita inazungumzia aura ni vitu gani na jinsi gani unaweza ukatumia. Lakini kwa kukumbushia tu nikuambia kwamba aura ni miale inayozunguka kiumbe hai, lakini unaweza ukarudi kwenye video iliyopita ukaweza kujua ni kitu gani. Sasa aura ya njano ni watu ambao ni watambuzi, wenye akili na wenye mantiki na wenye uelewa. Ni watu wenye kujihusisha sana na mambo ya sayansi na kazi za kufundisha shule na kadhalika. Lakini ni watu ambao huwa hawafanyi kazi sana hadi pale wanapojiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi, ndio hufanya kazi kufa na kupona hadi waweze kushinda, ili kuhakikisha wale wenza wao wamefurahi vema na kuhakikisha wanatambua thamani yao kwao. Aura ya njano ni watu wenye furaha wakiishi peke yao zaidi kuliko wakiwa na wenza, maana hawapendi kupelekeshwa ovyo. Ni watu wenye kuumwa ovyo, kujihusisha na mambo ya kuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu ni watu ambao hawatakiwi kuwa sana na misongo ya mawazo. Na vile vile kama mtu utajijua kwamba wewe una aura ya njano, basi jitahidi sana kujiweka mbali na msongo wa mawazo au kuwa ni mtu mwenye mawazo ambayo yasiyokuwa na ufumbuzi wala faida, kwa kuwa wewe ni mfumbuzi na mtu mwenye mambo mengi. Sasa hivyo vitu, unapokuwa ni mtu mwenye mawazo, ile aura yako inakuwa inaenda inazizima, yani inapungua ile miale yake. Vile vile aura ya njano ni watu ambao wenye uwezo mzuri wa kuongea na kuonyesha umahiri wao mbele ya watu wengi bila kujali nani anamtazama au nani hamtizami, na vile vile nani anayemsikiliza, na vile vile nani anayemsikiliza na nani ambaye hamsikilizi. Wao hawajali, mradi kila wanachozungumza kiwe kina maana wanaoitaka wao. Nao pia ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kutambua na kuwafanya watu wavutike kwa mazungumzo yao, hata kama hawana zuri la kuzungumza, lakini watu wengine wanakuwa wanavutiwa wao wakiwa wanazungumza. Hata kama wakiongea pumba, muda mwingine kuna watu wanakuwa wanaona kama vile wameongea jambo la msingi sana. Vile vile ni wapinzani wazuri na wanaweza kumsoma mtu na kumpelekesha wanavyotaka kirahisi, na huwa wana nafasi nzuri kimaisha ikiwa wamejitambua na kujielewa kwamba wao ni wenye aura ya njano. Ni watu ambao wasiosumbuliwa kijinga au kusumbuliwa na wajinga au marafiki zao, lakini mara nyingi ni watu wenye kuchagua sana marafiki kuliko kawaida. Ni watu wasiokuwa na marafiki wengi. Mara nyingi wao huwa na marafiki ambao ni wenye aura pia za njano pamoja na nyekundu. Tofauti na hapo ni watu wasiokuwa na marafiki wengine zaidi ya hao. Na hata kama ukikuta wanajilazimisha kuwa na marafiki tofauti tofauti, unakuta wao wanashindwa kwa sababu sio tabia yao kuwa na marafiki wengi. Aura ya njano ni watu mara nyingi hutumia vichwa vyao sana wanapokuwa katika masuala yao mengi ya kufikiria, yani wanapokuwa wanajihusisha katika masuala yao kutaka kuyaongoza, huwa mara nyingi wanatumia akili zaidi kuliko moyo. Hivyo jua huyu ukimletea mambo ya hisia na kuzungumzia mambo ambayo yanatoka moyoni kwako au kumzungumzia mambo ya kiroho zaidi, unakuwa ni mtu ambaye havimkamati vitu hivyo katika maelezo. Zaidi yao huwa wanatumia sana vichwa vyao kufanya mambo yao na maamuzi yao. Vile vile ni watu ambao mtu huwezi kuelewa kirahisi, na vile vile hawashawishiki kirahisi na mawazo ya watu wengine. Kwa baadhi wenye aura hii hawavutiki sana na mambo ya hobbies na vitu vya kijingajinga kama vile masiara. Wao utawavutia zaidi kwa jambo wasilolijua na mambo yasiyokuwa ya kawaida. Na vile vile ikiwa utawaambia vitu kwa ufupi, basi wao hupenda zaidi kuchunguza zaidi kile kitu ulichokisema kiko vipi na kimekaa vipi na kinaweza kikawafaa vipi katika mambo yao au maisha yao ya kila siku. Nao ni watu ambao wenye kupenda mtu ambaye akizungumza vitu basi awe anazungumza vitu kwa kifupi, lakini ni vitu vyenye maana zaidi na vitu vya kutumia akili zaidi. Kwa ukitaka kukaa na watu wenye aura ya njano, jitahidi sana unapokuwa umewaangalia ujue ni watu wa namna gani. Kuhusiana na kusoma aura na vitu vingine tayari nimeshaelezea katika video zilizopita, kwa unaweza kurudi ukaangalia na ukajifunza mengi zaidi. Katika video inayofuata nitakuelekeza kuhusu aura ya pinki ambayo ni aura ya tatu. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mengi zaidi ya kiroho. Asanteni.